Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, jana tulikuwa na tangazo hapa na alhamdulillah kuna Waislamu mashallah wamejitolea, kwa sababu saa hii tumepata takribani vitabu 300 na tulikuwa tunataka vitabu 2000 kwa sababu tuna hii kitabu ya sala tulikuwa tunataka tupate kopi 1000 na kuna hii kitabu ya Juzu Amma ambayo tulikuwa tunataka tupate vitabu 1000 ziwe 2000, na kitabu moja inatoka shilingi 100 pesa ya Kenya. So Muislamu ukiwa na kama shilingi 10,000 hiyo inakuja ni vitabu 100. Shilingi 10,000 ya Kenya inakuja vitabu 100, na inakuwa inasaidia sana watu kupata elimu ya dini kwa wepesi. Isije watu wako katika Uislamu lakini hawana elimu, hawajui kusali, hawajui kujistiri, hawajui kuchukua udhu na nini. Hizi vitabu vinasaidia sana hususan kwa wale watu ambao wamesilimu. Na hii Juzu Amma nimewaeleza hii, mtu yoyote ambao unampata anasoma Qur'ani, kali wa Qur'ani nini, wote amepitia katika hii Juzu Amma. Hauwezi kujua kusoma Qur'ani mpaka upitie katika Juzu Amma. Ndio unafunzwa kuanzia alif ba ta tha kuendelea mpaka mwisho, na unaweza kuja ukishikanisha na unajua kuisoma Qur'ani, unapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mbora katika waja wa Allah ni yule ambaye anayesoma Qur'ani kisha anawafunza wengine. So ukitoa shilingi 100 yako tukapatia watu, inakuwa hiyo ni msaada vizuri ya kuwafunza watu wakajua Qur'ani na wakasoma nao wakafundisha wengine, na wewe ukafariki, basi inakuwa ni sadaka tujalia, inakufuata mpaka kaburi yako. Inayo ni watu wa kusilimu, wanabahatika, wanapata, wanajifunza kusali, wakiswali nao wakazaa watu wakaendelea kusali, bado ni sadaka tujalia, wewe unaendelea kupata. So Waislamu tunawahimiza mjaribu kutuongeza katika hizi vitabu inshallah, na itakuwa ni kheri kubwa sana. Tumepata vitabu 300, maanake hiyo ni 30,000 ambao tumeweza kupata katika vitabu, na lengo ilikuwa tupate vitabu 2000. So inshallah wale Waislamu ambao watasikia hiyo tangazo, na kama uko hapa Nairobi unaweza ukanunua ukatuitia tukachukua vitabu, inaweza kuwa ni kheri kubwa sana, unatoa kwa ajili ya Allah. So ukiwa na uwezo, kama uko karibu unaweza ukanunua ukatuita tukachukua vitabu, au uko mbali basi unaweza ukatutumia ikawa tunanunua kisha tukaweza kugawa na ikawa ni kheri. Tunataka ziwe nyingi kwa sababu watu ni wengi wanahitaji, na huwa pia wengine wakisilimu, isije wakisilimu watano tunaitisha tano, hapana. Wakisilimu tunatoa tu, wanapatiwa na wanaendelea katika masomo yao inshallah. So hii ni nusura inahitajika. So popote ambapo uko fanya nusura kwa ajili ya Allah wakati uko hai, haujui malakul maut atakutembelea lini. Na sadaka nzuri ni ile umetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu akhira ni bora kuliko hii dunia. So mimi wananiita Salim, sijui wanakuita nani?
Wanaita Clinton.
Wanakuita Clinton. Hata we Clinton ukisilimu tunakuanzia na hii kitabu. Hii kitabu ndio inaitwa Juzu Amma. Unaanza hapa, yani ukisilimu. Sasa hii bado unaona Unaanza hii ni alif ba ta tha, pole pole unafunzwa. Mwalimu hata yuko hapa Suleimani anateremka na wewe vizuri sana. Pata vizuri Mpaka unajua sasa kusoma Qur'ani pole pole na kitabu ya sala.
Napata.
Ndio hiyo ndio inaanzanga namna hivyo, na hakuna mtu aliyezaliwa akiwa anajua. Watu wote wanasoma na elimu haina mwisho. Hata mimi ni mwanafunzi bado. Mimi ni talibul ilm bado nasoma. Unanipata vizuri eh? Ndio hivyo, mimi wananiita Salim. Wewe?
Wanaita Clinton.
Clinton, asante sana. Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Mkristo eh? Manake hapo ninaona umevuta kidogo, manake ni kama umehama kimoyo moyo. Uko na swali ama ungependa kuwa Muislamu?
Nina swali.
Hebu ilete tuisikie kama tutaweza kuijibu, tutaona itakuwa namna gani.
Ni sawa. So swali yangu ni hili, kwa hii dunia kuna watu aina tatu, kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna wapagani, si ndio? Yeah. Ambao hawana dini yoyote. Na kulingana vitabu vyote vya dini vinasema eti ni Mwenyezi Mungu anapeana mali na umaskini, sio? Na bado vinasema aje Mwenyezi Mungu hawezi kubali waja wake wateseke, hawezi kusudia waja wake wakiteseka, si kweli? Kulingana hivyo vitabu vya dini vyote. So swali yangu ni moja, iwapo ni Mwenyezi Mungu anapeana mali, mbona kuna Waislamu, kuna maskini, kuna matajiri, si ndio? Kuna wapagani ambao ni matajiri na kuna ambao ni Waislamu. Kuna Matajiri na maskini, Wakristo pia same. So kani Mwenyezi Mungu anapeana ile mali, mbona ule mpagani ambaye ana dini unapata ni kuna yeye ni tajiri, lakini kuna huyu mwenye ako kwa dini na ni maskini, hoe haya anateseka, mbona?
Asante sana. Mwenyezi Mungu anagawa riziki anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anaweza kupewa riziki akakufuru. Pata vizuri eh? So Mwenyezi Mungu anakupimia kulingana na kipimo chake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua zaidi. Na hii kisa imekuja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna swahaba ukisikia ni wale watu wamemuona Mtume na wamemkubali. Alikuwa anatangulia mbele katika msikiti, yaani sala kabla haijafika yeye yuko mbele, ameingia katika msikiti. Sasa akawa wakati mmoja yeye alikuwa ni maskini, akamuomba Mtume amfanyie dua apate mali. Mtume akamuuliza, uko na uhakika unataka nikuombee dua kwa Mwenyezi Mungu akupe mali? Akasema naam, naomba unifanyie dua kwa Mwenyezi Mungu nipate mali. Mtume akamwambia mali pia ni fitina kubwa sana. Mtume akamfanyia dua. Alipopata mali akaanza kukosa mpaka kuja katika sala. Mwisho Mtume ametumana zaka ichukuliwe. Alipopatwa alitafuta wale mbuzi ambao ni wagonjwa wagonjwa, wale wakonde wakonde nini, ndio anapatiana ipelekwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kakataa. Mwisho ameenda amekosekana kabisa, aji mpaka kwa msikiti. Kwa nini? Mali imembamba kabisa ikamfanya akufuru. So Mwenyezi Mungu anaruzuku anavyotaka. Katika waja wake anawajua zaidi. Kuna mtu saa hii akipewa mali na alikuwa ni swalihina kabisa, ni Muislamu kabisa, yuko ndani, anauacha mpaka Uislamu kwa ajili ya raha zile ataingia. So Mungu anapimia watu kipimo anavyotaka, kwa sababu yeye ndiye ameumba watu na anajua ile anajua matamanio ya huyu mtu na anajua huyu mtu nikimfanyia hivi atakuwa namna hivi. Na ndio unaona hata maradhi, kuna mtu anakaa hagonjeki, yaani anakaa hapati maradhi makubwa makubwa, yeye ni homa kidogo inaisha siku mbili. Lakini kuna mtu analala hospitali miezi 3, analala hospitali miaka 2. Allah ndio anajua. Sio kwamba ati huyu afya yake ni nzuri zaidi ati hawezi gonjeka, hapana. Allah anampa kipimo anavyotaka. Ameenda Nabii Musa alayhi salam kwa Firaun. Mpaka Musa ikafika mahali akasema, ya Rabbi, wewe umemneemesha huyu Firauni na mali sana, ndio anakuwa na kiburi mpaka anasema yeye ni Mungu. So Mungu anawapa mpaka wachawi, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Sio kwamba mtu na kipimo cha mali hakikujulishi kwamba mtu ndio mcha Mungu. Ati kwa sababu Mungu amempa mali nyingi sasa huyu ndio mcha Mungu, hapana. Au mtu Mungu amemfanya ni maskini, mtu Mungu amemfanya ni maskini ati ukasema sasa huyu Mungu amemkasirikia, Mungu hampendi, hapana. Kipimo ya mali haipimwi kwa ajili ya ucha Mungu wa mtu, hapana, sio hivyo. Mungu anafanya anavyotaka. Sawa eh? Na ndio unaona kuna mtu amezaliwa hana miguu, kuna mwingine amezaliwa na miguu. Yote Mungu anayafanya anavyotaka yeye. So huwezi kumquestion Mungu anavyofanya yeye. Anampa riski amtakaye. Kuna watu hapa wanaabudu ng'ombe na ndio wametuandika kazi. Waislamu tunaenda tunawafanyia kazi. Tena ako na ng'ombe wa kuangalia mali yake, ana ng'ombe wa mvua, ana ng'ombe sijui sanamu ya hii, ana sanamu ya hii, na tunaenda tunafanya kibarua huko, ambao wanajiita Karasinga, wengi wako hapa, wana kampuni kubwa sana Baniani. Tena kuna mwingine alikuwa Mombasa, alikuwa akigawa mali, anapatia mpaka Waislamu chakula na nini Mombasa hapa. Amefariki juzi, kachomwa. Manake itikadi yao ni uchupigwe kiberiti uchome. Manake wana imani kuna incarnation. Sasa ule Mungu amemfungulia dunia yake, lakini sio kumaanisha yeye ni mcha Mungu, hapana. Mungu kwa sababu viumbe vyote ni vyake, lazima awapatie riziki. Na anafanya anavyotaka Mwenyezi Mungu. Si ati sasa wewe ukiwa Muislamu tu lazima mali upate, hapana. Mwenyezi Mungu sio hivyo. Mwenyezi Mungu ana viwango vyake vya kupeana riziki anavyotaka yeye.
Sawa sawa, ndio maana yake nilikuwa nimeuliza hiyo swali.
Ndio hiyo. Na ndio ukaona Nabii Isa ibn Maryam, mkisoma katika Biblia anasema ndege wana viota. Anasema sijui nani wana sehemu yao, lakini mwana wa Adamu hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Yaani maana yake Nabii Isa katika Biblia anakuambia alikuwa maskini. Yesu mtoto wa Mariamu anasema ndege wana viota, ndege wana viota sijui na, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ya kulaza kichwa chake. Na nabii. So kuna manabii walikuwa wana mali na kuna manabii ambao hawakuwa na mali ya kidunia wako. Walikuwa nini? Lakini kuna manabii Allah amewaruzuku kawapa mali wako.
So Mungu anagawa anavyotaka. So mali isikutishe ati kwa sababu fulani ana mali sasa ukaona huyu ndio Mungu anampenda zaidi. Hakuna. Hakuna, sio hiyo
Niliuliza juu unapata ule ni mpagani, hana dini yoyote na Mungu anampa.
kabisa. Na Mungu anampa. Kwa sababu Mungu anagawa anavyotaka. Hata mchawi, hata Freemason anapatiwa na Mwenyezi Mungu.
Ule wa Freemason pia anapatiwa mali na ni Mungu anakusudia.
Ni Mungu anatoa riziki.
Bado ni viumbe vyake.
Hata majini wale waovu Mungu ndo anawapatia viumbe vyake. Hata shetani kiumbe cha Mungu, Mungu anampa bado riziki. Shetani mwenyewe Mungu anampa riziki, si ni kiumbe chake? Mungu anampa riziki.
Okay, ni sawa basi.
So mali haiwezi kukufanya ukadetermine sasa huyu ndio mzuri, huyu ndio mbaya. Hapana, mali haipimi.
Okay, niliuliza.
Kwa sababu Mungu anafungua wote, mpaka hata utapaka hata hao wapagani, hata hao wengine wako hapa wanasema hakuna Mungu, wanajiita atheist. Wengine wanasema hakuna Mungu. Mungu anawapa mali bado. Mungu anaongeza mali bado. Hata Karun, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Karun wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Huyu Karun wakati wa nini? Huyu Karun alisema hii mali nimeipata kwa fikra yangu, sio Mungu amenipa. Mwisho Mungu akamdidimiza pamoja na mali yake. Kwa sababu mali yote ni ya Mungu, ardhi ni ya Mungu, kila kitu ni ya Mungu, anafanya anavyotaka. Na ndio unaona mnazaliwa mkiwa watu saba kwa tumbo moja, mama moja, baba mmoja. Lakini katika hawa watoto mliozaliwa unapata labda watoto wawili katika hiyo family ndio wanakuwa matajiri. Wawili tu ndio wanakuwa na mali kabisa. Hawa wengine inabidi wanawategemea hawa, hawa ndio wanawanusuru. Mungu na labda hawa waliopata mali hata hawakusoma zaidi, wale wengine ndio wamesoma lakini hawajapata. So hata kuenda kusoma elimu kubwa sio kumaanisha ati ndio utakuwa na mali nyingi, hapana. Sio hiyo, determine hivyo mali.
Okay.
Ndio hiyo inakuwa namna hivyo. Na mali nzuri, acha nikupe siri nyingine ya mali. Mali nzuri ni mali yoyote ambayo iko na baraka. Unaweza kuwa uko na shilingi milioni 20, lakini mimi niko na shilingi 100,000, lakini 100,000 yangu iko na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nitafanyia mambo mazuri na itaendelea vizuri zaidi. We milioni 20 uko nazo, lakini unahangaika au haina baraka ndani yake. Yaani mtu ni tajiri lakini bado anahangaika. Kwa nini? Hiyo mali haina baraka. Sasa ndio unaambiwa chochote unachomuomba Mwenyezi Mungu, omba Mungu atie baraka ndani yake. Unapata mtu ako na mali kidogo tu, pesa kidogo, lakini maisha yake mashallah hata unayatamani. Mtu ako na mke mpaka maisha unayatamani. Kwa nini? Ule mke ni baraka kwake. Yaani imekuwa ni baraka. Watoto wengine mtu anazaa watoto hawana baraka. Watoto wanakusumbua, unapata sukari, unapata pressure, unapandisha majani, unakufilia huko mbali. Lakini mwingine anapata watoto wako na baraka, anatulia, watoto wake wanamtuliza. Napata vizuri? So inatakana mali hata ukipata kidogo muombe Mwenyezi Mungu atie baraka ndani yake. Baraka ndio kila kitu inahitajika kwa kila jambo unalofanya. Ukipata mke, ule mke awe wa baraka kwako. Yaani ukienda nyumbani, kuna mtu akienda nyumbani anaanza kununa kwa sababu kwanza utapigiwa kelele na wewe ni mwanaume. Yaani anakugombanisha hivi hivi, unakaa hivi, yani unazeeka na hujazeeka. Maana yake unazeeka na hujazeeka. Yaani watu wakikuona ukitembea kwa barabara unaongea peke yako. Nambara vizuri. Na hivyo hivyo nao wanawake wanaomba wapate mume ambao ni baraka kwao, mume ambaye hawagombanisha nini, yani unaishi vizuri. Kila jambo unalolifanya duniani omba liwe na baraka ndani yako, hata mali iwe na baraka ndani yake. Kuna watu wana mali lakini hawana utulivu, shida chungu nzima, hata unashangaa hii ni mali ya aina gani. Lakini kuna mtu ana mali kidogo, Mungu ametia baraka ndani yake. So riski inategemea na baraka ambayo Allah ameweka ndani yake.
Ni kweli. Sasa hiyo ndio swali yangu ya leo, labda mwingine aulize.
Kabla mwingine hajauliza, mimi na swali mbili na nataka nikuulize. Kizuizi kikubwa ama obstacle ambayo wewe unaiona katika Uislamu ni gani haswa?
Ay, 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 ay. Obstacle, obstacle.
Obstacle, yani hii ndio unaona katika Uislamu, mimi hii ndio naona kizuizi kikubwa sana. Yaani nikiingia katika Uislamu naona hii sitawezana nayo au hii mimi siiwezi. Nini hicho unaona kizito katika Uislamu kumkubali Mwenyezi Mungu?
Sasa siwezi sema kuna obstacle, sijaona obstacle yoyote mimi.
So hauna obstacle yoyote. Asante sana.
Na kama kunayo labda mbeleni nitajua.
Asante sana. Na katika Ukristo ni mazuri ya gani hayo unayoona yako katika Ukristo? The beauty of Christianity. Ni uzuri gani ambao uko ndani ya Ukristo ambao unaona haya ndio wanadamu na maisha wanadamu wanafaa kuishi maisha ya Ukristo? Uzuri gani uko ndani ya Ukristo?
Kuna uzuri na kuna ubaya pia.
Mimi sitaki ubaya, nataka uzuri ambao wewe unaujua huko katika Ukristo. Uniambie kama kufanya hii Mkristo akiwa hivi anaambiwa afanye hivi na hivi, na mimi naona haya ni mazuri kwa sababu sisi Waislamu tuna yetu. Sasa wewe niambie uzuri ya Ukristo ni gani na gani?
Mimi sijakuwa nikifuatilia dini sana.
Ala, kumbe wewe ni Mkristo na hujui mazuri ya Ukristo.
Ya, ndio maanake niko hapa.
So una habari na Ukristo kwa sababu
Niko nayo, niko na habari kidogo lakini siwezi sema ati niko na habari mingi yenye naweza jiprove nayo hapa zi.
hauna.
Yeah.
Pole sana. Sababu nilikuwa nategea sana niyapate hayo mazuri kwa sababu niliyatafuta nikayakosa. Sasa uzuri ya Uislamu ni kwamba katika masaa 24 unakaa katika chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio uzuri ya Uislamu. Chochote ambacho unakitekeleza katika Uislamu ni ibada. Kula chakula ni ibada, kutembea ni ibada, kulala ni ibada katika Uislamu. Kulala na mke wako ni ibada katika Uislamu. Unapata thawabu. Yaani kulala na mke wako unaandikiwa thawabu. Vile vile ukilala na ukifanya uzinifu unaandikiwa dhambi. Hivyo hivyo pia ukilala na mke wako halali unaandikiwa thawabu. Yaani Uislamu, na ndio unaona hata katika kula chakula mnaambiwa tusifanye israfu katika chakula. Maanake kuna Waislamu nao wanafanya israfu katika chakula. Mtu anachukua nyama ya mbuzi, nyama ya ngamia, anachukua nyama ya kuku, anaweka nyama ya samaki hapa, alafu anagusa moja hapa, anagusa moja hapa, anagusa moja hapa, anagusa moja hapa, na mchele amejaza hapo, anauma nini mbili, alafu anasema weka hiyo yote, nenda ukatupe kwa pipa. Hiyo ni makosa, ni kufanya israfu. Ni makosa, utaandikiwa dhambi. Israfu hiyo. Chukua chakula ambacho utaweza kula. Kuna watu wanalala njaa, inabidi uwasaidie. Na mtu aina hiyo akiambiwa toa sadaka kwa ajili ya kuwalisha mayatima, toa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana shida, hawezi toa. Anafanya uzito, lakini anafanya israfu, ni makosa. So Uislamu kukaa, unaambiwa 24 hours unakaa ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu. So ndio uzuri ya Uislamu. Ukifa katika Uislamu bado uko katika ile nini, ni harakati, kwa sababu hiyo ndio maisha ya mwanadamu. Sisi hatusemi ati sijui ni shetani amemchukua manini ama bahati mbaya. Hapana, kufa ni haki, kifo ni haki. Namna unavyoishi ujue lazima utakufa, so kufa ni haki. Ndio unaona mtu akifa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwake Mungu tumetoka na kwake Mungu tunarejea. Kwa sababu sisi tulitoka kwa Mungu na kwa Mungu tunarejea, na ili urejee kwa Mungu lazima urejee katika njia ya kifo, unakufa. Na tunaambiwa akhera ni bora kuliko hapa duniani. Hapa ni kuchuma, unachuma ili ufanye mazuri ya kuenda kule akhera. Hapa duniani tunafanyiwa kitu inaitwa test. Sisi Waislamu tunajua mbona tumeletwa duniani. Tumeletwa ili kufanyiwa mtihani hapa duniani. Na ndio unaona kuna maradhi hapa duniani, kuna haya yanatokea, mtu anafungwa gerezani, mtu anafanya hivi, mambo mengi, na wengine wanasingiziwa, mtu anafungwa. Kwanza hii mambo ya mnasema hii mambo ya nini? Kubaka wasichana inaitangwa nini? Wanaitaje na Kiingereza hii? Defilement hii.
Defilement.
Hii imepeleka watu wengi wa kuwekelewa bure. Wengine wanabebeshwa mzigo si ukweli. Unaona eh? So mnaenda pale mnachokozana na mtu anaona kitu mzuri ni ya kufanyia defilement, kwa sababu hiyo nayo huwa inaenda haraka haraka. So we unaenda unafungwa miaka 20, unateseka kule jela, na kumbe hukufanya tendo lenyewe. Lakini Allah anajua zaidi, mbona akakupeleka kule. Hii dunia tuko katika kufanyiwa mtihani. 76 Qur'ani, anza moja hiyo aya moja, alafu uende upumzike ufikirie. Manake hii ni mambo ya kutaka kufikiria. Sikiza Mungu anasemaje.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu katika dahari,
Mwanadamu amepitiwa katika wakati mrefu katika dahari.
hakuwa kitu kinachotajwa.
Yaani mwanadamu hakuwa kitu kinachotajwa.
Binadamu ndiye kiumbe cha mwisho kuletwa duniani,
Tena binadamu ndio kiumbe cha mwisho kuletwa katika hii dunia.
na kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika ya mwanamume na mwanamke, ili tumfanyie mtihani kwa amri zetu na makatazo yetu.
Asante. Yaani Mungu amekuja ametuleta duniani ili tufanyiwe mtihani kwa amri zake. Ndio unaona kuna amri unaambiwa usifanye hivi, hii unaambiwa fanya hivi. So Mungu anaangalia nani atakayemtii, nani ambaye hatamtii. So tuko katika mtihani hapa duniani.
Na hapo kwa Quran mbona inasema zetu, mbona inatumia wingi? Mungu na nani?
Mungu yuko peke yake. Qur'ani 114 Anza 112 anza 1 Suratu Ikhlas. Asikie. Mungu yuko peke yake. Mbona anatumia wingi? Hii wingi inaambiwa ni wingi wa kujitukuza, inaitwa majestic plural. Yaani Mungu haongei kama wewe binadamu. Mungu anaweza kuongea kwa wingi, Mungu anaweza kuongea kwa umoja, kwa sababu yeye ndio muumba na ndio anamiliki kila kitu. So huwezi kumwekea limitation Mungu. Binadamu ndiye amewekewa limitation ya kujiexpress mwenyewe kwa sababu yeye ni binadamu. Amewekewa limitation, lakini Mungu kwa sababu ndio amemiliki kila kitu, anaweza kutumia lugha anayoitaka yeye Mwenyezi Mungu. Hana limitation Mungu. Sikiza habari inasemaje?
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Tunaambiwa kul huwa Allahu ahad. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala Mungu hafananishi na chochote katika viumbe vyake. Hauwezi ukanichukua mimi ukasema ati Salim anafanana na Mungu. Hiyo ni kufuru. Mungu hafanani na viumbe vyake. Lakini aliumba viumbe vyake namna anavyotaka kwa umbo aliyotaka Mwenyezi Mungu. Tena umbo mzuri zaidi alimweka mwanadamu. Mapua akaweka imeangalia chini. Lau tungewekwa mapua yameangalia juu, mvua ikinyesha ingekuwa inaingia ndani. Yaani Mungu ametuumba very smart. Very smart.
Yeah, ni kweli.
Angalia uko na balancing yako, lakini ukiangalia balancing, zile vidole vya miguu zinakusaidia katika kufanya balancing yako.
Kweli.
Yaani Mungu amekuumba binadamu, alafu hata wanasayansi wanavyofanya utafiti ndani ya mwili ya binadamu wanashangaa. Walipoangalia kwanza, walipata binadamu ako na joint 360. Wakagundua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametaja katika karne ya 7. Wakashangaa, huu binadamu alijuaje binadamu ako na viungo, yani ako na joint 360, wakati yeye hakupasua binadamu akahesabu moja moja, na wakati wake hakukuwa teknolojia ya kujua hizi vitu. Wakajua lazima kuwe kuna source ilikuwa inamletea hii habari. Na ndio unaona wanasayansi wengi wamesilimu, wanasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na ndio Qur'ani inakwambia wenye elimu ndio wanatambua ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Qur'an 3:18. Wenye elimu. Na ndio unaona wanasayansi wanasilimu sana. Na leo watu wa magharibi, wazungu wanaofanya utafiti wengi wanasilimu kwa sababu wanakuja wanagundulika, wanaona hili jambo ni la kweli. Sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abudiwe kwa haki ila yeye tu, na malaika na wenye elimu.
Sikiza, na wenye elimu. Sasa ukimuona mtu ametamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ako na elimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtia ile elimu ya kujua hii ndio haki na hii ndio njia ya kufuata, na wenye elimu ndio wametamka hayo. So kusilimu si mchezo, lazima elimu. Tena Mungu anakuweka hiyo elimu, na ndio tunasema hidayah inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Hauwezi kumsilimisha unayemtaka. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa hauwezi kumuongoza unayemtaka, anayeongoza ni Mwenyezi Mungu. Kazi yako ni kufikisha na kazi yetu ni kufikisha peke yake. Ambaye anakuongoza ni Mwenyezi Mungu, anakufungulia kifua chako, anakupa Uislamu. Na Allah anapompenda mja huwa anamfungulia kifua chake, anampa Uislamu. So na wewe tunakuombea dua, manake saa hii tuna nafasi ya kukuombea dua. Hata saa hii tuna nafasi ya kuombea wazazi ambao si Waislamu dua, lakini akifa hauna nafasi ya kumwombea dua. Lakini akiwa hai unamuombea dua, Mwenyezi Mungu amfungulie kifua chake awe Muislamu. Lakini akifa hauna nafasi ya kumwombea.
Sawa, swali la mwisho ni inakuwaje kwa dini ya Kiislamu mmehalalisha kujichora hizi mnazitaje? Yeah, mmeharamisha sita tu hizo mnatumia ina kujichora na kutumia beads, ambapo kwa Torati ilikuwa imeharamishwa na Musa.
Hebu enda polepole, kuchora namna gani? Kwa sababu wanaochora ni wanawake.
Wanawake Waislamu huchora.
Wanawake wanaruhusiwa, ni ya mapambo, alafu ile ni kitu inatoka na maji. Sawa eh? Ile kitu wameharamishiwa ni kuchora tattoo. Tattoo ni kitu ambayo haitoki. Hata ukioga na maji haitoki. Ile hina ukioga na maji inakuja inatoka. Na ndio unaona ikifika wakati wa sherehe ndio wengi wanachora.
Pata vizuri eh? Ile siku ya sherehe, kwa sababu ni kitu imewekwa kwa mapambo kwa wanawake. Wanawake wameruhusiwa kuvaa dhahabu, wanaume wameharamishiwa kuvaa dhahabu, kwa sababu dhahabu inarainisha viungo, yani inaregeza regeza, maanake wanawake wanafaa anakuwa kidogo ameregea regea eh?
Kumregeza mtu.
Lakini we mwanaume unafaa ngumu ngumu. Sasa we mwanaume pia ukiregea regea, hiyo boma itaishi namna gani?
Nyinyi wote mmelegea.
Nyinyi wote mmeregea regea, unapata vizuri eh? Na ndio unaona mwanamke akienda hivyo unafurahia, ndio unaambiwa oweni mnaowapenda katika wanawake, yani kifaa, unachagua kifaa, yani akitembea hivyo unafurahia. Na ubora wa mwanamke ni yule ambaye pia anakutii, sio mwanamke mnarudishiana maneno, sawa eh?
Sawa.
Ni mwanamke anayekutii, anayekuheshimu kama wewe ndio kiongozi wa ile boma, anakutii. Ukimwambia sitaki hili anakusikia. Unapata vizuri, lakini nawe usimkandamize sana, ni unaangalia masheria vizuri vizuri, pata vizuri eh? Lakini sio mtu ukisimama naye na nini. Tasbih huwa inatumika tasbih inatumika, ila sio wajib, sio jambo ambalo ni wajib tasbih.
Lakini iliharamishwa kwa Torati na Musa.
Sijaona mahali tasbih imeharamishwa kwa Taurati. Tena
Ni same na hizo beard.
naijua kabisa ile ya kufunga iwe kama utepe imekubaliwa vizuri, haikuharamishwa.
Yeah.
Wewe ndio hukusoma 21 kumbukumbu.
Kwa Torati.
Pole wewe haukusoma, hukuangalia hapo 21. Hiyo huwa si lazima, huwa inatumika na wazee wale wanasahau kumtaja majina ya Mwenyezi Mungu. Sunna ni kuhesabu na mikono, vidole, hiyo ndio sunna, sawa.
Hebu kasome.
Lakini hii tasbihi imeletwa kwa ajili ya wale wazee huwa wanasahau sahau. Sikiza inasemaje, 21 Kutoka baba, teremka 21 Kutoka.
21 Kutoka inasema kwenye kuandika, Mungu akasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Asante.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu kwa wanipendao na kuzishika amri zangu.
Teremka. Teremka. Asante. Asante. Asante.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia hakuwa na haki.
6:4 6:4 Kumbukumbu, Kumbukumbu 6:4. Menitoka tu kidogo, 6:4 Kumbukumbu.
Yafunge yawe kama utepe.
Ndio hiyo 6:4 Kumbukumbu limekuja. Ndio tunataka tumuonyeshe pole pole tu asiwe na kifua. 6:4 Kumbukumbu. 6:4 Kumbukumbu. Musa anasemaje? 6:4 6:4 6:4.
6:4 nasema kwenye kuandika, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
6:4. Asante.
Nawe mpende Bwana Mungu wetu Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Asante.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Hey. Asante. Asante. Hey.
Yafunge yawe dalili juu ya macho juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Hey. Hey. Unaangalia, takuwa kama utepe, ndio unaona zile ni tepe. Unayafunga tena kwa mkono, sio kwa shingo.
Sawa.
Unavuruta tu, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, pole pole tu.
Shida moja hii Biblia.
Oh, kumbe shida iko na Biblia.
Shida moja hii Biblia. Ukisoma hapo vile imehalalisha. Ukienda mbele itakuwa imeharamisha.
Na ndio naambiwa hii ni dangerous kufuata hivi hivi. Ndio nakwambia 15:9 Qur'ani, kitabu fuata Qur'ani. Wachana hii 17:9 Qur'ani. Si ndio unaona sasa hii unasema inakuconfuse. Sasa wewe kuja kwa Qur'ani, Qur'ani ni huda linas, tena inaongoza vizuri, haina kwenda hivi ama hivi. 17:9 Qur'ani. Wachana hizi kufuatafuata basi hapo inahalalisha.
17.
Ukienda kwa kwingine inakataa. Sasa utafuata gani? Unajua kwa Qur'ani. 17:9 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika hii Qur'ani
Hakika hii Qur'ani,
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
yani Qur'ani ndio mwongozo, tena inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa, haina kupiga kona hivi wala hivi. Ikikwambia kitu ni haramun, inabaki ni haramu, hakuna kuhalalisha kwingine. Yani inaenda hivyo.
Yani haina kona kona. Alhamdulillah kwa Qur'an. Mwenyezi Mungu ametuletea kitabu ambacho kinatuongoza.
Ni sawa sawa.
So karibu sana.
Nimeshukuru.
Asante sana. Tayari kusilimu au bado pia?
Nitajua.
Utajua.
Ndio.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Shukrani.
Asante sana. Mimi wananiita Salim.
Bado.
Au bado? Asante sana. Swali ya leo ni gani?
Nataka kujua tu Uislamu ile wakati,
Na sauti uweke juu ndio tukupate vizuri.
nataka kujua ile wakati umefunga chakula gani hamruhusiwi kukula wakati kama majioni hivi.
Asante sana. Swali nzuri sana. Wakati tumefunga chakula gani ambao haturuhusiwi kula jioni? Sijapata hiyo aya wala hadithi, ila tu tumepatiwa kitu ya kufuturu kwanza. Sawa eh? Unafuturu na tende na maji kwanza, hiyo ndio mwili wako iwe sasa tayari kula chakula yote. Sasa ukipata ugali ahlan wa sahlan, ukipata sasa mchele ahlan wa sahlan, lakini kwanza umetanguliza na sunna ya tende na maji, kwa sababu umekaa mchana mzima hujakula kitu, huwezi kuchukua tu ugali unakula. Unachukua kwanza maji unakunywa na unakula tende. Na nipata tende zinafungua mwili, mwili inakuwa sasa iko tayari kupokea chakula ingine ya aina yoyote. Sawa eh? Ndio hiyo. Na hii kufunga hatufungi tu ati kwa ajili ya chakula ama nini, hapana, tunafunga kwa ajili ya hii Qur'ani 283 baba. Wacha apate vitu pole pole tu kaketu. Lakini chakula unakula kama wewe ni mtu wa vusuma, kwanza unaanza na maji na tende, alafu unatulia ndio tumbo kwanza ifunguke funguke, ndio uweze kula. Kama ni ugali yako wewe kula na kuku yako, hakuna shida. Sawa eh? Chakula yote halali tunarushiwa. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Enyi mliamini. Kumbe kufunga huku tunafunga kwa ajili ya kutufanya tuwe wacha Mungu. So ndio unaona tunafunga, sio kwa ajili ya chakula tu, hapana. Chakula ni pati ya kufunga, ni kitu kidogo katika ile swala la kufunga. Ni mambo mengi yanahusiana na funga ya saumu. Chakula ni pati ya hiyo. So chakula unaweza kula chakula yote maadamu ni halali, chakula halali unakula. Lakini kwanza kuna sunna, unaanza na maji na tende. Sawa, na ndio unaona mashallah wale Waislamu Allah nao amewabariki, amewapatia mali. Ikifika Ramadhani huwa wanatoa tende, inapatikana kwa misikiti mingi, tende utapata mashallah, na maji utapata. Unatanguliza inakuwa iko sawa. Ukienda sasa nyumbani wewe unakula ile chakula unataka, maadamu ni chakula nzuri, msije mkapita kiasi pia. Manake kuna tarawih watu wanaenda kuswali, sije unashindwa hata kuinama kurukuu.
Na wakati wa kufunga yaani watu wagonjwa, wajawazito pia wanafunga ama
Teremka na aya asikie. Watu wanakatazwa bana. Hebu sikia Qur'ani iko vizuri, sio kama ile ya Shakahola.
Siku chache tu kufunga huko. Na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi
Sikiza, atakayekuwa mgonjwa imewekwa, atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi hiyo siku ya Ramadhani atafanya nini?
au katika safari
Au yuko safarini, unatoka hapa unaenda safari ya mbali,
atafungua baadhi ya siku.
utafungua baadhi ya siku. Sasa kama we ni mgonjwa malaria na malaria inachukua wiki moja, sasa hiyo wiki moja utafungua, utakuwa ukila, lakini ikiisha hiyo wiki moja utaendelea kufunga, alafu utafanyaje?
Basi inaendelea kusema atafungua baadhi ya siku, basi atimize hesabu katika siku nyingine.
Alafu utatimiza hesabu katika siku nyingine, yani utalipia zile siku ulifungua. Ndio itimie 30. Unaweza lipia kwa mwezi ujao, mwezi utakaokuja hivyo, lakini usifikishe Ramadhani ijayo, unalipia. Yani Uislamu hauna uzito. Kama wewe ni mgonjwa unafungua, si ati wewe ni mgonjwa bado unaambiwa funga bana, funga bana. Hapana. Yaani Uislamu ni wepesi. Ukiwa mgonjwa Mungu anakuambia fungua. Ikiwa wewe ni mjamzito, wale wamama wamelemewa na mimba yao hawezi funga, anaambiwa afungue. Watoto hawafungi. Wamama wazee na wazee, yani wazee wote hawafungi. Yani mtu amepitishiwa na miaka kabisa, hawezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, afungi, anakula. Yani Uislamu dini nyepesi, Mungu ameweka sheria ambayo inaambatana na wanadamu vizuri sana.
haya.
Na kama watoto watafunga ni kuwazoesha mapema ibada hiyo, waanze nini mapema.
Inakuwa ni kuwazoesha vizuri na nini, lakini wale watoto pia ambao wana ile ufahamu sasa, wameanza kufahamu na wanipata vizuri ndio unaanza kuwazoesha polepole mpaka wazoee. Sio wale watoto wadogo kabisa, watoto miaka 3 miaka 4, alafu unafungisha mtoto afe wewe.
Uislamu sio ujinga. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu, tena sikiza tunafunga namna gani? Sikiza ni miezi ngapi tunawekewa.
Na wale wasioweza watoe fidia na kwa kumlisha maskini, na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake basi ni bora kwake.
Asante. 85 85
Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
100. Tena mwezi sio tukae chini tuanze kuulizana hivi, shekhe, wewe unaona tufunge mwezi gani? Hapana, Mungu asa tuambia hiyo mwezi mlioamrishwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani. So ikiingia Ramadhani, kila Muislamu anajua tumeingia katika saumu. Hivi nyie wa Kristo mwezi gani mlioambiwa mfunge?
Haya, kama mimi Mkatoliki tunafunganga wakati wa Lent season.
Kwaresima.
Haya, ile wakati wa sasa kama tukielekea Pasaka tunafunganga hiyo wakati.
So imeandikwa wapi mfunge mkielekea Pasaka?
Kuandika
Sisi tumeandikiwa katika Qur'an.
imeandikwa kwa Biblia.
Sehemu gani? Mimi sijaiona imeandikwa, kwa sababu Wakristo wangekuwa wanafuata.
Ndio Biblia Katoliki si hii.
Utaleta ya Katoliki. So Wakatoliki mna Biblia yenu sio hii.
Hiyo ni kweli. Kuna Biblia yetu sio hii.
Niko nayo imprimatur hapa, lakini ukisikia akisema atalete, maana yake hana hiyo andiko, anataka kwenda kuuliza father pale kwa kanisa ndio alete. Ndio unaona Wakristo ndio hii ya Katoliki iko hapa, hana hiyo andiko. Lakini sikiza, Biblia ilikuwa inasema watu walikuwa wanafunga mwezi gani? 36:9 kitabu cha Yeremia. Sikiza habari hizo. Unajua hawa ni innocent. Mimi hata siwalaumungi, wale viongozi wao ndio wanawapotoza.
Innocent inheritance.
Hawa ni innocent inheritance. Yaani wao wamepata kitu wakainherit lakini hawajui. Sasa ukimlaumu huyu utakuwa unamlaumu bure. Shida yake sasa tukimfunza alafu aendelee hivyo ndio tutamlaumu, kwa sababu tusamfungua, tusamuonyesha hapa unakwenda kubaya. Sikiza inasemaje?
Basi ikawa katika mwaka wa 5 Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Katika mwezi wa kenda ilikuwa ni mwezi wa tisa. Ukisikia kenda ni Kiswahili ya ndani, inaitwa mwezi wa tisa. Kenda, ama hujui kenda?
Najua.
Mwezi wa tisa walifanyaje?
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja kutoka Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbio ya kufunga mbele za Bwana.
Kumbe hawa wana wa Israeli tunaambiwa walikuwa wakifunga mwezi wa tisa, ndio mwezi wa kenda, na Waislamu wanafunga mwezi wa tisa. Lakini Wakristo, wewe kwanza umesema Mkatoliki, Wakatoliki kwanza hawafungi, ni kubadilisha diet. Mimi nilikuwa kule, unaambiwa usikule nyama, ukule maharagwe. Hiyo kitu yote iko the same. Manake ile Thursday nyingi hatukuwa tunakula nyama. Na saa hiyo kumbe mfuko ndio imetoboka, haina kakitu. Sasa wewe unaambiwa umefunga. Unaona? So hapo hakuna kufunga. Hiyo ni kubadilisha diet. Wewe unakunywa maji mchana na unakunywa uji. Wewe umefunga nini? Ni diet, kwa sababu labda mfuko haiko sawa, huwezi nunua nini. Unajua mimi nakueleza mahali nilipokuwa. Napajua kwa mizizi, sio kwa matawi. Kwa mizizi.
Na ulikuwa huko.
Si nilikuwa Mkatoliki pale. Nikaona ni mchezo tunachezeana, kwa sababu wewe unaambiwa ati ule jamaa ati amefariki juzi, ule jamaa yenu amefariki, ati unamuita baba mtakatifu. Mtakatifu ni Mungu. Yesu alijaribu kuitwa mwema akakataa. Yesu mwenyewe anasema hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu. Wewe nawe unachukua binadamu ako pale, alafu unamuita ni mtakatifu. Mtakatifu ni Mungu. Hakuna binadamu aliyezaliwa na mwanamke hawezi kosa kufanya dhambi.
Haya. Sawa, tuende swali lingine tuachane.
Ah, kumbe unajua, hutaki tuguse huko. Ni makosa na ni dhambi kuita binadamu mtakatifu. Aliye mtakatifu ni Mungu.
Hizo ni sehemu nyeti.
Wacheni kupatiana sifa ya Mungu kwa wanadamu. Wewe mwanadamu mtakatifu wapi? Kila binadamu ana makosa. Kuna makosa ya dhahiri na makosa ambayo huwezi yaona. So we binadamu unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kila wakati. Yesu mwenyewe kakataa kuitwa mwema. We ni nani unakuja unasema ati we ni mzuri mtakatifu? Kuna. Leta swali lingine.
Swali lingine ni Waislamu wakikufa wanaendanga wapi?
Muislamu akifa tunaambiwa atakapofufuliwa anaenda peponi. Hiyo ndio destination ya Waislamu. Wakifa akifufuliwa wanaingia janna. Alafu janna kuna darja tofauti tofauti, janna Firdaus nini, unaona eh? Wanaingia paradise. Sikiza 40 40 Qur'ani, sikiza msururu wa aya namna zinavyokuja, tena pole pole kwa taratibu eh? Ndio uzuri ya Uislamu. Yaani kila kitu iko detail, yani imewekwa na imekuwa sealed, iko hapo. Hamna mambo ya fikra fikra hivi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Yaani Waislamu wanaambiwa wataingia peponi, yani paradise, waruzukiwe humo bila hisabu. Waislamu wanaenda paradise. Na ndio unaona Yesu ni Muislamu, alienda paradise naye. Hakukimbia huko binguni kwenu, hapana. Kaenda paradise, kaenda peponi. Hawa Waislamu wanaambiwa wataenda peponi. Yesu naye anasemaje kuhusiana na kwenda peponi? 23:43 kitabu cha Luka. Sije ukashikwa hapa na pressure bure. Tulie tu. Sikiza habari.
Yesu akamwambia, amina nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia leo hivi Yesu anasema utakuwa pamoja nami peponi, na Waislamu wanaenda peponi, lakini Wakristo wanasema binguni tutapumzika. Ati mnaenda kupumzika binguni? Bingu zitashuka hapa. Pole, lakini
Mtaanguka huko
fuateni manabii mwende peponi, mwende paradise. Ndio waja wema wanaenda paradise, wale watakaotekeleza amri ya Mwenyezi Mungu inavyotakana.
Sawa, nini jota pia mimi swali ndio linachanganyanga.
Inakuchanganya kwa sababu bado hujakuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu, uzuri wa Uislamu tunaelezwa
Lazima anakuwa Muislamu. Ni nini sasa kusema tu imechanganyanga juu Katoliki unasema ukufa unaenda purgatory, si ndio? Si kweli?
ati unaenda wapi?
Roho zitaenda purgatory zenye nini zile zenye mbaya zina nini zinanga hapa juu ndio nini hizo kwa spirit
purgatory.
purgatory. Inatoka purgatory kwa lugha ya Kilatini taka purgatory.
Ya Kilatini.
Unajua hii mambo ya Katoliki ni complicated sana, na ndio nimekuguzia kidogo kanini. Unajua Katoliki imani yao tulikuwa tunaamini ule pope ni kama Mungu yani anarepresent Mungu duniani. Sawa eh? So kwanza hiyo ni imani ya kijahilia sana. Na ndio unaona alikuwa anaitwa mtakatifu kwa sababu anarepresent Mungu duniani. Pia Father tulikuwa tunamuweka pia ni kama Mungu mdogo anayerepresent Mungu duniani. Kwa nini? Kwa sababu kila Alhamisi tunaenda kumwomba msamaha na yeye ndiye alikuwa anasema mwanangu umesamehewa. Na ni makosa makubwa sana kuambia binadamu mwenzako dhambi zako. So Katoliki kwanza mambo yao na nini yao tofauti sana. Na kanisa zote zimetokana na Katoliki. Hizi kanisa zote unasikia zinarukaruka, oh sijui Katoliki, sijui ni watoto wa Katoliki.
Ni watoto wanani.
Wote ni watoto wa Katoliki. Kwa sababu wote wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, imani ya Katoliki hiyo.
Hapo ni kweli.
Kaanzisha, kaweka, kalete, kasukuma. Wote unasikia wanaamini utatu, kitu kimetengenezwa na Wakatoliki hicho. Wote ni watoto wa Katoliki, makanisa yote watoto wa Katoliki. So Katoliki kuna mambo makubwa mengi mno shekhe wewe. Unajua siri zingine hata hatuzitoi hapa manake naweza mbona unaenda mbio?
Sawa sawa.
Usikimbie.
Mbona unakimbia
Zimeisha.
Hatutoi siri bwana, hatutoi siri.
mbio? Tulia hapa.
Si una siri, mimi sina shida juu.
Tulia hapa. Kuna jambo ambalo huwa nahofia sana kwa sababu Katoliki kwanza, manake wewe ni mzuri ni wa huko, kuna watu wanaitwa masista, si ndio? Sawa. Na masista ni wasichana ambao hawaolewi, si ni kweli? Na ni wengi, si wawili watatu, si ni kweli?
Kweli.
Kuna vijana wanaitwa brothers, wachana na wale deacon na nini, kuna wale wanaitwa brother. Pia hawa brother hawaoi, si ni kweli?
Si ata waoi.
Brother wanaoa.
Mbona?
Unajua brother mmoja ni kama huyu alikuwa Njoroge, huyu wa Central Bank ni brother Patrick Njoroge, kama hujajua. Brother ni hao ambaye alijaribu kupewa na serikali mpaka nyumba ya serikali akakataa kwa sababu anaishi katika kuta za kanisa. Hao ndio walikuwa wanatufundisha mambo ya utumishi pale mbele.
Na brother yake ni bishop.
Unanipata? Wanaitwa brothers. Kuna labda wewe Katoliki hujaingia ndani sana. Kuna wale wanaitwa brother ambao pia hawaoi, wanaishi katika kuta za kanisa. Na kuna wale wanaitwa sisters pia hawaolewi, wanaishi katika kuta za kanisa, wanajengewa umo umo ndo wanaishi kule kule. Na kuna watu wanaitwa father, tofauti mno. Pata vizuri eh? Sasa mbona watu wanazuiwa kuoa? Hii ukiangalia ni mafundisho mengine mabaya. 4:1 Timotheo wa kwanza ni mafundisho ya kishetani kuzuia watu wasioe.
Kwa sababu lao mamake hangeolewa, yeye angepatikana wapi shwari? Yaani wewe utaki kuoa na utaki kuolewa, labda wazazi wako nao wangefanya kama wewe, ungepatikana, kizazi kingeendelea. Lazima uwe na Mungu amekupa kila kitu uko nazo, mbona hutaki kufanyisha kazi namna Mungu? Sikiza inasemaje 4:1.
Au mnaweka kwenye friji. Inasema basi Roho anena waziwazi
Roho anena waziwazi
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zindanganyazo na mafundisho ya mashetani,
na mafundisho ya mashetani. Sasa sikiza mafundisho ya mashetani yako namna gani?
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Ala, kumbe mafundisho ya mashetani, moja ya mafundisho ya mashetani wanazuia watu wasifanyeje?
Wasioe.
Wasioe. Na nyinyi pale mnaongozwa na viongozi ambao wamewekewa sheria wasio.
Na sasa unajua hiyo nini?
Au nawe hujaoa?
Ama pia wewe hujaoa?
Mimi si father, mimi hajakula kiapo mimi.
Wewe umeoa? Wewe umeoa?
Nimeoa. Mimi nimeoa.
Nani alikufungisha ndoa? Wakati hauwezi fungishwa ndoa na mtu ambaye hana ndoa.
Hana mke.
Atakufungishaje hana mke? Atakufungishaje ndoa wakati yeye hana mke? Yaani wewe unaenda kufungishwa na bachara, senior bachara, ambaye huyo bachara hajui mwanamke, atakupa ushauri gani ya kuishi na mwanamke?
Atakupa ushauri gani wa ndoa?
Ule ni mtu ameteuliwa.
Sasa ameteuliwa na hajaoa, atakufunzaje mambo ya ndoa wakati yeye hajaoa, hajui? Hata hajui mwanamke anakaa namna gani kwa sababu hana habari.
Hata ladha ya mwanamke hajui.
Sio nataka kuniambia mtu kama Yesu pia kuoa.
Yesu hajaifungisha ndoa. Kuna mahali kwa Biblia umeona Yesu amefungisha ndoa?
Lakini alikuwa anafundisha mambo ya nini? Alifundisha mambo ya nini Kikristo.
Kufundisha ni tofauti na kwa Biblia kuna mahali Yesu alishikanisha ndoa. Alienda akaambia watu eli, njooni nimewashikanisha, nimewabariki leo, endeni mkazae. Kuna mahali alifungisha watu ndoa? Hajafungisha watu ndoa. Sasa wewe huwezi kwenda kuomba moto mahali hakuna moshi. Sasa kiongozi ule lazima awe ameoa ndio aweze kukufungisha ndoa, kwa sababu baada ya ndoa huwa unapewa mawaidha, unaambiwa sikiza, wewe ulikuwa senior bachelor, saa hii umeingia kwa ndoa, lazima uvumilie kuishi na mke wako hivi na hivi. Huyu mwanamke saa zingine atakuwa hivi na hivi. Kwa nini anakuambia hivyo? Kwa sababu na yeye yuko na mke. Sasa mtu hana mke atakupa namna gani? Atakupa sasa leo mmekosana na bibi yako kabisa, eh? Sasa na father yuko pale. Sasa mtaenda kuchukua ushauri kwake.
Na si niye ndo naenda kwake.
Sasa mtaendaje kumwambia kule na yeye hana bibi, hata hajui mambo ya bibi?
Atamwambiaje sasa?
Sasa atakuambiaje na hajui hata kama wewe bwana inafaa uwe unalala kwa kiti na bibi awe analala kwa kitanda, hana habari.
Kwa lazima wewe ndio ujue hizo maneno.
Lazima uwe ndio ujue. Sasa kama hujaoa utajuaje?
Ah bwana.
Sasa lazima labda uwe basi ulizini ndio ukajua. Wewe wacha wewe.
4:9 4:10
Nataka nikuonyeshe huyo kiongozi wako kwanza ameasi. 3:1 Timotheo baba. Tumpeleke hata siingii sana, ndio hiyo ya mwisho namaliza.
Usiingie sana.
4.
Ni 3:1 Timotheo hiyo hiyo wa kwanza 3:1. Ni neno la
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitamani kazi ya askofu,
atamani kazi njema,
tena hiyo kazi ya askofu ni kazi mzuri, lakini
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Ala, kumbe inasema lazima awe na nani?
So
Awe na mke. Ama hujasikia kaka?
nimesikia. Endelea, endelea.
Awe na nani? Awe na nani?
Mke moja.
Kwa sababu mtu ambaye hawezi jua namna ya kulinda mke atawezaje kuwashikanisha nyinyi ndoa? Ndoa inataka mtu ako na experience pia. Sawa?
Ile tisa wakiwa na mke atapata nini?
Sasa huyu ameoa, anasema ameoa. Huyu ameoa,
4:10 yeye.
huyu anasema ameoa. Baada ya ngapi? 5 hivyo. Acha tuchukue swali lingine. So karibu sana katika Uislamu. Sawa?
Bado.
Asante. Hiyo swali lingine utaleta ile ulikuwa nayo Salim.
Mimi ni Jatelo.
Jatelo. Jatelo unajua sio jina ya mtu. Jatelo ni kiongozi.
Basi mimi ni kiongozi.
Sasa kiongozi jina yako gani?
Kiongozi, mimi ni Jatelo.
Hii jina yako huwa unaficha kwani wewe unatafutwa na DCI ama nini?
Natafutwa DCI.
Manake Jatelo ni kiongozi. Sawa? Ni kama nikuja niseme mimi ni kiongozi, hiyo sio jina ya mtu, hiyo ni sifa. Sifa kwa sababu yeye kiongozi. Mkristo Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Asante, uliza swali moja tu peke yake, swali.
Asante, wacha nikuulize swali. Also, ili mtu asipokuwa na bibi hawezi kuwa mtumishi wa Mungu, lazima awe na bibi.
Ndio swali yako ama?
Ndio swali yangu.
Kumtumikia Mungu unaweza mtumikia hata kama una bibi, lakini itabidi uwe unafunga sana. Unafunga kama ni lazima ufunge sana kwa sababu kuna vitu inaitwa shahawa. Sawa eh? Shahawa maana yake kuna ile matamanio na kuna zile vitu ambazo zinakuwa katika mwili wako zinahitajika zitoke.
Matamanio.
Sawa eh? So ukifanya ile kazi itabidi uwe unafunga zaidi ili zile zisiwe zinakuzidia, kwa sababu wewe ni binadamu.
Unafunga sasa.
Kuna binadamu aliumbwa akae bila mke. Sasa kama hutaoa itabidi labda utazini. Sasa badala ya kuzini afadhali uoe. Hivi nyinyi mbona mwaogopa wanawake? Ama wana shida wanawake wa Kikristo? Kwa sababu inapofika maswala sisi tukiwaambia muoe inaonekana kama we are doing a crime.
Mnabifu gani na hawa viumbe?
Kwani mna shida gani na wanawake? Kwa sababu sisi Waislamu tukiwaambia muoe ni kama tunafanya crime. Wakati kuoa ni kuzuri, kunapunguza zinaa na watu wanazaa, ndoa ni nzuri. Sasa mbona tukiwaambia muoe inakuwa ni kama crime tumefanya sisi Waislamu?
Kwani Wakristo huwa hawaoi?
Ndio nimeshangaa kwa sababu wewe unaniambia kama mtu anaweza fanya tu kazi ya Mungu bila kuoa. Sasa mbona akose kuoa? Mbona akose kuoa wakati Mungu amempa hiyo viungo? Si angeumbwa bila hiyo viungo?
Asante sana.
Ni vizuri aoe.
Nikuwe swali. Niambie jina la mke wa Yohane Mbatizaji.
Yohana sijapata kama ameoa. Sijapata mahali ameoa, sijapata.
Elija.
Elijah nadhani wale walioa.
Unadhani tu lakini hauna.
Wale walioa. So mimi shida yangu ni moja tu. Hivi wewe unahusia watu wasioe ama waoe?
Sio lazima
Watu waoe.
mtu aoe. Na akitaka sikiza.
Sasa mtu kama ngoja kwanza.
Sio lazima.
Ngoja kwanza. Unajua Ukristo ni dini ambayo iko na nini sana.
Sio lazima.
Kama sio lazima mtu aoe. Sasa atakaa hivyo bila kulala na mwanamke au tena atakuwa akienda anahanyahanya huko?
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anafaa kae hivyo, maana yake yeye ni mtumishi wa Mungu, hafai kuhanya.
So hataoa akae hivyo hivyo. Na wewe umeoa?
Ndio awe msafi.
Na wewe umeoa?
Mimi nimeoa.
So wewe sio mtumishi wa Mungu.
Mimi si mtumishi.
So wewe huwezi kuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu umeoa. So Wakristo hawa unawaambia, unawaambianga Ukristo uzito hii. Huyu anasema ili muwe watumishi wa Mungu msioe nyinyi Wakristo. Lakini kwa Uislamu, na ndio inaona hawa wasichana wenu leo, wacha tuwasilimishe tuwaoe.
Goja, goja, goja.
Tulia, usiwe na wasiwasi.
Goja.
Alafu yeye Jatelo ananiambia yeye kaoa. Yaani yeye anahubiri kitu wakati yeye kaoa.
Yeye anaelewa.
Unaona eh?
Sikiza.
Yaani wewe usikie raha lakini Wakristo wasipate raha.
Ngoja. Si unaona mimi si padri? Ni kweli?
Sijakata, kwani si kuna wachungaji wameoa?
Asante sana. Mimi wacha tuulize maandiko.
Kwani si kuna wachungaji wameoa?
Mimi nimekuuliza swali, Yohane Mbatizaji alikuwa mtumishi wa Mungu?
No, kwani wewe Yohana?
Mimi nimekuuliza alikuwa mtumishi.
We Yohana wewe?
Nimekuuliza alikuwa mtumishi wa Mungu?
Alikuwa we Yohana? Si nimekuambia ni mtumishi wa Mungu.
Jibu swali. Alikuwa na mke?
Hana mke.
Na kwa nini asikuoe?
Sasa sina habari, labda ukimuona umuulize.
Haya, Yesu kaoa.
So, kabla hujaenda, ngoja, kabla hujaenda, Yesu hajaoa.
Aha, kwa nini awe mtumishi wa Mungu?
Eh?
Kwa nini awe mtumishi wa Mungu na hajaoa?
Yesu hajaoa kwa sababu nafasi yake itarudi, atakuja kuoa.
Lini?
Akija ataoa.
Muongo wewe.
Goja kwanza. Alafu goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Nataka nikupate vizuri. So Yesu hajaoa, si ni kweli? Si ni kweli?
Kwa hivyo sio lazima.
Goja kidogo. Yesu hajaoa, si ni kweli?
Ndio.
Na Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwa? Mjifunze kwa?
Aha.
Sio mjifunze kwa?
Sawa.
Sio sawa, mjifunze kwa?
Ni sawa.
Sio sawa.
So jifunze kwangu.
Yesu anasema asanti. So Wakristo wanafaa wajifunze kwa ye.
Kwa Yesu.
So ni makosa Mkristo kuoa kwa sababu Yesu hajaoa.
Aje. Yesu ni kuhani bwana. Ni tofauti.
Goja kwanza.
Ngoja. Yesu na wewe iko tofauti.
Goja, nataka tuende pole pole. Wewe ni mfuasi wa nani?
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Na Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwa.
Aha. Sikiza.
Goja, ndio nataka tuelewane vizuri.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yesu akisema mtieni nira zangu, hajasema ya kwamba wewe ukae kama yeye. Kwa sababu yeye ni Mwokozi.
Amesema tujifunze kwa goja, amesema tujifunze kwa.
Sio wewe.
Tujifunze kwake, tujifunze, ngoja tujifunze nini?
Asanti. Asanti. Kama ndio hiyo tabia zake.
Tujifunze nini?
Kama mwalimu mwenyewe hajaoa, hajafungisha ndoa. Yesu alifungisha ndoa?
Nikuulize swali.
Utaniuliza swali.
Hakuna mahali Yesu Kristo alifungisha ndoa.
Sasa kama Yesu hakufungisha ndoa, nyinyi mnafungisha ndoa kwa sheria ya nani?
Swali.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungisha ndoa, na ndio tunafungisha ndoa kwa kupitia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tulia, tuende polepole.
Sawa, haina shida.
Nataka hiyo moja tu anijibu. Nyinyi mnapofungisha ndoa, mnafungisha kwa utaratibu wa nani?
Haina shida. Tunafungisha kwa utaratibu wa nani? Ni Mungu ndiye aliamuru.
So sio utaratibu wa ye?
Si Mungu na Yesu ni kitu moja?
Ala.
Tofauti ni nini?
Aya, Jatelo ni mzito, acha tuonane kesho. Alafu mi naona tu hao wanawake wa Kikristo waingie katika Uislamu, tuongeze wawili watatu, kwa sababu huyu anasema Wakristo hawafai kuoa, ndio wawe kama kuhani.
Ngoja. Si lazima, sio lazima.
Si unasikia na amerudia anasema Mkristo kuoa utapata dhambi. Wewe kaa hivyo, kwa sababu wewe umesema hutakuwa mtakatifu.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Sasa Jatelo, waambie hao Wakristo, hao wanawake tuleteeni, tutaoa tu. So kesho mapema inshallah, na uje mapema, wewe uje mapema Mapema tumemaliza kwa ajili ya time, alhamdulillah.
Wewe unadanganya. Wacha tumalize.
Kesho mada ndio hiyo.
Haya, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maandiko.